Wa roho. Kwa neno kusema linataka kuthibitisha kilichoko wapi? Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maana yake nini? Lazima baraka zako za rohoni zije zilete matokeo wapi? Mwilini. Kabla ya kusema huyu Mungu, kabla ya kusema huyu ni mama yangu mkwe, mama mzazi wa mke wangu. Kabla sijamuoa binti yake, tulipoonana tulionana watu wangapi? Wawili. Mimi napenda sana mke wangu. Pamoja na mambo yote, lakini napenda sana mke wangu. Hilo liko wazi. Na unataka kubana na mimi, wewe jaribu kuwa mkuu kwenye mke wangu, hatuwezi kuelewana. Mimi ndio mkuu wa mke wangu. Lakini nilipompenda mke wangu, na mimi niko mwazi, niko mkweli, mimi ndio nina sauti ya kwanza na ndio final say kwa mke wangu. Sio nani wangu, sio nani wangu wala nani. Nilimwambia mama, tumependana wangapi? Tutamalizana wangapi? Maanake watu wangapi hao? Namtakia mema kesho yake, kwa sababu leo mwanzo tulikuwa tuko wangapi? Wawili. Sasa hivi hatuko wawili, tuko wangapi? Wanne. Na muandaje kesho na hawa?
Amina.
Wakati tunaongea pale unaweza usielewe, lakini leo inaanza kuelewa kwa sababu tayari huyu ana huyu na ana mwingine. Wewe usiposimama, shida sio kwa huyu tena, kwa wale. Mtu ananielewa hapa?
Amina.
Kwa baraka za hawa zinaanza kabla hata una mpango kupata ni uzao. Uzao wa kumtengeneza nani? Yule kile kiwanda. Mwanamke ni kiwanda cha udhihirisho wa baraka za uzao. Sikiliza, narudia, mheshimu sana mwanamke wakati mwingine. Mwanamke ni kiwanda cha udhihirisho wa baraka za uzao. Yeye ndio tumbo lake linabeba. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa Mungu akasema kama ni sura kwa maana ya mtazamo. Wale walemavu, Mungu ni mlemavu? Eh? Mungu ni mlemavu? Wale wenye utindio wa ubongo vipi? Sasa haina maana ile. Kuna mambo Mungu ameruhusu kusudi ujifunze kwamba Mungu aliyefanya anaweza kubadilisha pia. Unatembeaje? Endelea.
Wakatawale samaki wa baharini.
Angalia aliposema kwa sura yetu, akaenda kwenye asili ya kiungu. Asili ya kiungu ni ipi? Baraka za kiungu ni nini? Ni kutawala. Angalia aliposema na tumfanye mtu kwa sura yetu, tayari akasema wakatawale. Kwa asili za baraka zako zimeanza kabla ya kuumbwa na baada ya kuumbwa, na asili ya kutawala kupo kabla ya kuumbwa na baada ya kuumbwa. Hauwezi kutawala kama sio mmiliki. Ndani ya utawala kuna roho ya umiliki. Ndani ya umiliki kuna roho ya mamlaka. Ndani ya mamlaka, andika, itakusaidia. Ndani ya utawala kuna roho ya umiliki. Hauwezi kutawala kama una nguvu ya kumiliki. Hauwezi kutawala kama huna nguvu na mamlaka. Hauwezi kutawala kama huna uwezo wa kuongoza. Na hauwezi kutawala kama hujatiisha chini yako. Kinachotawala umekiweka chini yako. Maanake mbaraka, andika pia, mbaraka unaambatana na nguvu ya mamlaka, utisho na utawala. Mbaraka unaambatana na nguvu ya mamlaka na utisho wa utawala. Utiisho, sio utisho, utiisho wa utawala. Sasa kwa nini ubarikiwi na sio asili yako? Kuna mahali unafeli. Mungu anaweza kufeli. Kwa nini ufeli na umeumbwa sura ya Mungu? Umekosea wapi? Endelea.
Na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Aha. Aha. Aha.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi,